Okay, ni kutoka hapa Afrika Sana Macjuice, niko na rais wa komedi, naweza nikamuita hivyo. COY Mzungu yuko na jambo kubwa sana la kutuambia. Tumsikilize kidogo. Mambo vipi bro?
Kama kawa shwari.
Mambo yanaendaje? Tujuze kuhusiana na jambo hili ambalo unahitaji kuambia Watanzania.
Kikubwa ni kwamba tunataka tuwaambie Watanzania, hapo nyuma nadhani siku kama wiki mbili zimepita, ilifanywa press ya wachekeshaji ambao walikuwa wanazungumzia Musoma Comedy Festival. Musoma Comedy Festival ni show itakayofanyika tarehe 22 pale Musoma. Kwa hiyo Musoma mjini. Kwa hiyo walivyo wakakaa wakazungumza, kamati iliyoandaa ile show ikaona kabisa kwamba inatuhitaji mimi na Mr. Brand hapa ili tuweze kufika Musoma na kuwapa burudani wana Musoma, lakini pia tuweze kuwapa habari kama inavyokuwa kawaida yetu sisi, tukilishikilia jambo tunalishika kweli kweli. Wana Musoma wameona kienda hivi hivi bila sisi kuwepo inaweza isinoge sana kama inavyotakiwa kunoga. Kwa hiyo tumeambiwa bwana, tunaomba tuhusike na nyie kwenye Musoma Comedy Festival. Kwa hiyo cha msingi ni kuwajulisha Watanzania kwamba siku ya tarehe 22 mwezi wa 6, Tanzania nzima macho yake yatakuwa pale Musoma kwa ajili ya Musoma Comedy Festival. A-list wa stand up comedy Tanzania watakuwepo pale. Namuongelea Ndalo, Leonardo, Eliudi, TX Dula, Naila Manga the best female comedian. Ehe, afu Naila Manga unajua ni kama anarudi nyumbani vile. Yaani ni homecoming fulani ya Naila Manga. Ni show kubwa kusema kweli. Hata mimi narudi nyumbani, unajua mimi kwetu Musoma bwana. Kwa hiyo tunaenda kule kuhakikisha wana Musoma wanapata burudani ambayo kimsingi wasingeipata wangeisubiria Cheka Tu. Kwa hiyo washukuru sana waandaaji kwamba wameweza kufanya namna gani maka wananchi wameweza kufika kule.
Yeah. Ikabidi ifike, yeah.
Kwa sababu isingekuwa hivyo basi Cheka Tu Musoma ingefika labda baada ya miaka mitatu minne ijayo. Sababu ratiba ya Cheka Tu inaonesha Musoma haiwezi kufika sasa hivi. Lakini kwa sababu Musoma Comedy Festival imeandaliwa, kuna wachekeshaji A-list kutoka Tanzania na huwezi kuipata show kali au show nzuri bila kuwapata wachekeshaji niliowataja hapa. Kwa hiyo ili waweze kuwa na show nzuri, wameenda wachekeshaji hao wameweza kuwepo kwenye hii show. Kwa hiyo tutakuwepo pale Musoma tarehe 22 Musoma mjini. Vituo vya tiketi vyote vitawekwa kwenye caption hapo, kwenye posti zetu, social media handles zetu. Wafuatilie mitandao ya kijamii yetu, lakini pia wafuatilie mitandao ya kijamii ya channel nyingi ambazo zinaonesha zina support comedy kama hivi wanahabari ambao wana support comedy na vituo vingi vya habari ikiwepo Cheka Plus, Seven Media, Ricky Media, Global, Bongo 5. Hawa watu wote ambao wanasupport comedy, ukifuatilia utapata habari za comedy mule ndani. Kwa hiyo habari ya Musoma tarehe 22 ipo ndani ya vituo vyote. Niseme Tanzania nzima sasa itakuwa inazungumzia Musoma. Tunajua sisi tunavyohamaga na kijiji.
Yeah, sure.
Watangazie watu kuhusu Musoma.
Jamani, watu wako kwenye interview.
Sasa ndugu yangu, nisikilize Shafi.
Ila kakoi. Ah.
Huko kote ulikuwa unabembelezwa, Musoma ubembelezwi.
Eh.
Musoma wanasemaje? Ukisoma kibango unasoma kwanza, sasa unaingia Musoma. Hamna habari ya karibu.
Musoma eh. Kabisa.
Utakaribishwa mikoa mingine. Musoma unajulishwa. Unahabarishwa kwamba sasa unaingia Musoma. Kakamaa.
Na kama unavyojua
Watangazie watu.
tuko kwenye media, watu wanaona.
Media nini? Alafu nikwambie, Musoma hawajali mambo ya brand unajua.
Tarehe comedy, hii ni Musoma Comedy Festival na hii ndo mara ya kwanza kabisa comedian wakubwa.
Sasa Shafi, ukiongea hivyo wana Musoma hawezi kuelewa. Wana Musoma wanataka mtu aliyekaza. Sema sasa tunaingia Musoma bwana. Tunaenda kufanya Musoma Comedy Festival. Ndio ya kwanza ikutokea Musoma.
Sasa we ni mtu wa Musoma, mimi ni mtu wa kanda ya ziwa ile kikawaida. Kwa hiyo wewe ndio ungetakiwa kuongelea.
Hamna kikawaida.
Kwa hiyo Mamsoma manini, tunataka tuwaambie kwamba A-list
Mamsoma manini wapi, sio kikawaida hivyo. Sema Musoma sisi tunakuja kufanya comedy na muwe tayari bwana, hatutawabembeleza.
Musoma sisi tunakuja kufanya comedy.
Hatutawabembeleza kucheka.
Kaka, niache niongee mimi Boss Koi.
Hatutawabembeleza kucheka.
Hatutawabembeleza kucheza, kucheka.
Kucheka. Atakayetaka atacheka, atakayekataa atacheka.
Atakayetaka atacheka, atakaye hataki atacheka.
Sawa.
Tarehe 22 Musoma, I think ndo kwa mara ya kwanza tunakuja hapo. Kwa hata manini na manini itagusiwa ikiwa Musoma. Kwa watu wa Musoma naomba mjiandae, Musoma Comedy Festival, makucheka manini yote atakuwa pale.
Ma comedy, ma kucheka.
Nadhani list ya comedian imetajiwa, ni comedian A-list ya comedian wakubwa wote nchini Tanzania watafika hapo kwa ajili ya kuonyesha uwezo.
A-list, A-list, yeah.
Kama mnavyojua hawajawahi kuzingua. Kwa hiyo tukifika hapo nikikuinukisha tu. Taka ustake. Ulisema kwamba oh, Musoma hutaki kwenda sui nini, mimi nitakupeleka.
Shafi, Musoma mimi ni nyumbani, hutaki kunitishia.
Kwa mimi ndo nitakuwa niende sasa.
Wewe unatakiwa nitakubeba.
Sawa. Sema mimi kuna sehemu naweza nikapita.
Musoma unaenda hata kwa mguu.
Mimi kuna sehemu nitaenda lakini mimi nitawakuta.
Hamna, utaenda na mimi. Mimi ndo nitakupeleka Musoma.
Okay, sawa.
Sasa Coy, nataka nifahamu wewe ni moja kati ya watu ambao wana heshima kubwa sana kwenye comedy industry kwa sasa Tanzania, kutokana na mapinduzi ambayo umeyafanya. Juzi Baba Levo amezindua Seven Media, lakini tukiangalia theme nzima na kila kitu alichokifanya, engo ambayo ameizindulia media yake ni kusupport comedy, na akasema kwamba wote awatengeneza, yeye atawatumia kibiashara, si ndio? Sitaki kwenda huko kwa Baba Levo sana. Baada ya event hiyo ya Baba Levo, moja kati ya watoto wako kwenye comedy, Joe Master, aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba sawa, watu wanafanya, lakini special yangu bado itabaki kuwa special namba 1 ambayo imefanya vizuri iliyojaza zaidi Mlimani City. Na show ya juzi pale ilijaza pia. Una comment gani juu ya kauli hiyo ya Joe Master kwa kile kuonekana kama vile anamdhihaki Baba Levo alichokifanya?
Joe Master unajua ni mchekeshaji ambaye ana thamani sana kwa sasa eh? Ukiongelea wachekeshaji nadhani tatu bora hata mbili bora, utaongelea mchekeshaji mwenye thamani Joe Master huwezi kumtaja.
Yeah.
Huwezi kuacha kumtaja. Sasa kama huwezi kuacha kumtaja Joe Master, ana haki ya kuongea chochote anachojisikia kuhusu brand yake eh? Alafu huwezi kumpangia mtu aseme nini kuhusu brand yake.
Yeah.
Mimi ninachoamini, confidence aliyo nayo Joe Master kusema yeye ni the best, yeye ndo amefanya kitu bora. Hiyo confidence anatakiwa kuwa nayo mtu yoyote, awe ni Baba Levo, awe ni nani ambaye amefanya show, akitoka nje hapa akatuambia my show is the best, show yangu ndio inayofanya vizuri. Hiyo ni confidence inayotokana na nani? Na yeye mwenyewe.
Msika.
Lakini baada ya confidence yake yeye, sasa kuna ambao wanafanya kazi sawa na anayofanya yeye. Kama watajifeel kama anawaponda, anawasema vibaya, tuseme tu hao watu wana focus na Joe Master, sio kazi zao. Wakifocus na kazi zao, hawata focus na alichosema Joe Master. Watafocus na wao wanazionaje kazi zao, kama Joe Master alivyo focus na kuona yeye anazionaje kazi zake. Kwa mimi niseme tu kauli ya Joe Master, kama kuna mtu anajihisi amekuwa offended ni kwa sababu yeye yuko busy na kumfuatilia Joe Master anasema nini. Na mshauri awe busy na kufuatilia kazi yake inasema nini.
Lakini pia hii battle ambayo inakuwa inatengenezwa anapofanya Baba Levo, watu wanasema pengine inaweza katengeneza watu wakawa na vita kweli bana kwenye comedy industry. Yes, kwako iko vipi? Na kauli pia ya Baba Levo pia jibu ya kusema kwamba wewe endelea kuwatengeneza, mimi nitawatumia, kwamba yeye atanufaika zaidi kwenye fedha kuliko wewe unavyowatengeneza.
Baba Levo anaongeaga anachojisikia, na kimsingi ni kwamba chochote alichokiongea ndio mawazo yake amemtuma aseme hicho kitu, si ndio? Mimi ninachoweza kusema ni kwamba mimi kutengeneza comedian sijaanza leo. Platform zote unazoziona zipo Bongo sasa hivi ni zimetokana na Coy. Ni kauli ambayo ukiongea kuna mtu anaweza kaona una brag au unataka kuonesha watu wewe ndio very important kuliko wengine. Si kweli. Kuna watu wengi wako very important kwenye hii industry ya comedy. Lakini ukweli usemwe, ukweli uko wazi. Mimi nimetengeneza wachekeshaji na platform zao. Yaani waliotoka wakaenda kuanzisha platform wametoka kwenye source ya Cheka Tu. Sasa kama source ni ya Cheka Tu, mtu yoyote anayeanzisha jukwaa lolote kwa ajili ya kusupport comedy kwangu ni furaha, kwa sababu mimi sikuanzisha jukwaa la comedy ili industry ya comedy iwe na jukwaa moja. Hapana. Ukishaanzisha biashara yoyote ukatengeneza mfumo wa, yani tuseme ukatengeneza taasisi. Taasisi haiwi tena mali yako, inakuwa mali ya jamii ile inayoitumikia. Kwa kama sisi comedy tumeitengeneza kwa lengo la kwamba jamii yote iweze kufaidika. Sasa jamii yote kufaidika kweli, kukiwa kuna platform moja tutafaidika? Kuwe na platform hata 100, lakini bado tukirudi kwenye ubora wa platform hizo, kuna namna tu wewe mwenyewe ukikaa chini utasema ila Cheka Tu ni noma. Unoma wake ni nini? Kama inaweza kutengeneza watu ambao wakimaliza baada ya Cheka Tu tukawaona sehemu nyingine na tukafurahi, ina maana Cheka Tu is the best and important platform kwa ajili ya industry yetu. Lakini huyu mtu anayesema kama Baba Levo alivyosema kwamba wewe watengeneze tu, mimi nitawatumia kibiashara, mimi nitafaidika nao kibiashara. Sidhani kama anafaidika Baba Levo peke yake, wanafaidika hadi wachekeshaji. Na mimi lengo la kuanzisha jukwaa ni kwamba wachekeshaji wafaidike. Kama anawalipa na yeye akafaidika, it's a win-win situation. Kwa watafaidika wachekeshaji, atafaidika Baba Levo. Ila kama hawatafaidika na Baba Levo atafaidika peke yake, itakuwa ni mbaya sana, kwa sababu lengo ni hao wachekeshaji. Hawa watoto wanatoka kwenye familia duni, hawa watoto wanatoka kwenye familia ambazo wanapambania chakula chochote watakachokipata na familia zao ziwe na ahueni. Leo unawatengeneza, unawapa nafasi, wanakuwa wakubwa. Mtu akija kuwatumia bila wao kufaidika, inakuwa sio kitu nzuri. Haya majina waliotengeneza kupitia Cheka Tu yawafaidishe basi kupitia majukwaa mengine yanayoanzishwa. Kwa kauli ya Baba Levo naamini kabisa itakuwa inamfaidisha Baba Levo na wachekeshaji ambao wapo Kwenye jukwaa ambalo wanapata nafasi kutoka kwa Baba Levo, ambao ni jukwaa la muhimu sana kuwepo. Sio jukwaa la Baba Levo tu, na majukwaa mengine. Takuwa TID sasa hivi. Who is this guy?
Why?
Na, why?